Okay, hizi ni sababu ambazo zinapelekea wanaume wengi kushindwa kurudia tendo la ndoa. Kwa hivyo kwa wewe mwanaume, endapo utaepuka sababu hizi, itakuwezesha wewe kuwa na uwezo wa kurudia tendo la ndoa. Kwa sababu njia rahisi ya kutibu tatizo lolote la kiafya huwa tunasema ni kuepukana na visababishi. Pale ambapo utaepukana na visababishi, itakuwa ni njia rahisi ya wewe kuondokana na changamoto fulani ya kiafya. Moja kwa moja tuingie katika kuangalia visababishi vinavyopelekea wanaume wengi kushindwa kurudia tendo la ndoa. Jambo la kwanza ni uchovu mkubwa wa mwili. Mwili unapokuwa na uchovu, ima uchovu ambao umesababishwa na kazi, uchovu ambao umesababishwa na mambo mbalimbali, shughuli za hapa na pale, mwili unakuwa dhaifu na unakosa nguvu za kurejea tendo. Kwa sababu ili uweze kurudia tendo la ndoa, inatakiwa mwili uwe na nguvu ili uweze kurudia tendo hilo. Kwa hivyo kama una uchovu, inapelekea ushindwe kurudia tendo. Suluhisho la hili ni kwamba jitahidi kupata muda wa kupumzika ili mwili uweze kuwa na nguvu ya kuweza kurudia tendo. Sababu ya pili ni msongo wa mawazo. Katika visababishi vya wanaume wengi kushindwa kurudia tendo ni msongo wa mawazo. Kwa sababu mawazo tunasema yanazuia ubongo kuchochea hamu ya kurudia tendo la ndoa. Lakini pia mawazo yanapunguza kiwango cha homoni ya testosterone. Na ndio maana, kwa sababu homoni ya testosterone ndio homoni ambayo inafanya mtu awe na uwezo wa kurudia tendo la ndoa. Kama homoni yako ipo chini, huwezi kurudia tendo la ndoa. Kama homoni ipo balance, imebalance vizuri, utakuwa na uwezo wa kurudia tendo. Na sababu ya tatu ni upungufu wa homoni ya testosterone kama ambavyo tumesema. Homoni inapokuwa chini, uwezo wako kurudia tendo la ndoa utakuwa ni mdogo. Hivyo hivyo utakosa hisia za tendo la ndoa. Ndo pale unakuta mtu anamaliza wiki, anamaliza wiki mbili, hana hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Hali ya kuwa mwanaume anatakiwa kila siku awe na hamu ya kushiriki. Yaani mwanaume asili yule ambaye yuko sawa kabisa anatakiwa kila siku awe na hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini unapoona unamaliza wiki nzima, unamaliza siku 5, wiki mbili, hauna hamu ya tendo la ndoa, kwa moja kwa moja hapo ufahamu kwamba una changamoto katika upande wa homoni ya testosterone. Lakini sababu nyingine ni umri mkubwa. Kwa sababu tunasema umri unavyoongezeka, kadiri umri unavyoongezeka ndivyo kiwango cha homoni ya testosterone na chenyewe pia kinakuwa kinapungua. Lakini pia ufanisi wa viungo mbalimbali pia unakuwa unapungua. Kwa sababu nyingine ambayo inapelekea wanaume washindwe kurudia tendo ni umri. Ndio maana utakuta mtu anakuambia, bana dokta, mimi mwanzoni nilikuwa vizuri, nilikuwa na perform vizuri, naenda vitatu vinne, lakini kwa sasa hivi naishia bao moja na kwa nimemaliza. Kwa hiyo ni kutokana na hormone testosterone kuwa imepungua. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea wanaume wengi kushindwa kurudia tendo la ndoa ni kula chakula kizito kabla ya tendo. Jitahidi inapofika usiku, jitahidi kula vyakula vipesi. Kwa sababu unapokula vyakula vizito, ukapiga wali maharage, ukajaza tumbo, ukapiga ugali tumbo likajaa, ni ngumu sana kuwa na uwezo wa kurudia tendo la ndoa. Lakini sababu nyingine ni maradhi kama vile kisukari, pressure, tezi dume. Haya maradhi yanaathiri mishipa ya damu. Lakini pia yanaathiri zile neva ambazo zinasafirisha zile taarifa kuelekea kwenye dhakari yako. Kwa hivyo maradhi pia ni moja ya chanzo ambacho kinapelekea wanaume wengi kushindwa kurudia tendo. Kwa hivyo kama una maradhi, una changamoto kama za pressure, basi jitahidi tafuta suluhisho ili uweze kuwa na uwezo wa kurudia tendo la ndoa. Sababu nyingine ni ulevi pamoja na sigara. Ulevi kwa ujumla, iwe ni madawa ya kulevya, sigara, lakini pia kwa wale ambao wamepewa mtihani wa kuvuta bangi, pia vilevi vyote hivi vinapelekea kupoteza uwezo wa kurudia tena, kwa sababu vinachangia kwa namna moja au nyingine kupunguza kiwango cha homoni ya testosterone. Sababu nyingine ni kula vyakula vyenye mafuta mengi. Na mafuta ambayo hapa tunakusudia ni yale mafuta mabaya, mafuta ya mbegu, yale ambayo yanapopikwa yanazalisha sumu au ile free radicals. Yale mafuta ambayo unakuta ni chanzo cha vitambi, lakini pia mafuta ambayo yanakaa kwenye mishipa ya damu. Kwa hivyo vyakula ambavyo vimepikwa katika mafuta hayo, hasa mafuta mengi, ni chanzo cha mtu kupoteza uwezo wa kurudia tendo la ndoa. Kwa hiyo hapa tunakusudia vyakula kama chipsi, mandazi, na vyakula vinginevyo vile ambavyo vinapikwa katika mafuta mengi. Na mafuta hapa sio mafuta yote kwamba ni mabaya. Kuna mafuta ambayo ni mazuri mwilini na kuna mafuta ambayo ni mabaya. Lakini sababu nyingine ambayo inasababisha wanaume wengi kupoteza uwezo wa kurudia tendo ni matumizi ya dawa fulani. Unaona? Kwa sababu kuna baadhi ya dawa ambazo zinapoteza au zinapunguza homoni ya testosterone. Dawa kama dawa za shinikizo la damu, lakini pia dawa za kutuliza msongo wa mawazo, dawa za usingizi, hizo zote ni chanzo kikubwa cha watu kupoteza au kupunguza homoni ya testosterone na hivyo kupoteza uwezo wa kurudia tena. Lakini sababu nyingine ni kubweteka. Unaona, kubweteka, kutokufanya mazoezi. Unaona, unapokaa muda mrefu bila kufanya mazoezi ni chanzo kingine cha kushindwa kurudia tena. Lakini kadhalika lishe duni au ukosefu wa virutubisho muhimu kama vile zinc, magnesium, madini kama vitamin B. Unaona, hii ni miongoni pia mwa sababu. Unakuta watu ukifuatilia namna anavyokula, anaweza kamaliza wiki nzima, wiki mbili, hajawahi kula kitu ambacho kinaongeza ima ni madini au vitamin katika mwili wake. Utakuta anakula vyakula kama junk food, mandazi, chapati, wali, vitu ambavyo unakuta mchango wake katika mwili ni mdogo sana. Kwa hivyo upungufu wa vitamin na madini pia ni miongoni mwa kisababishi cha nini cha mtu kupoteza uwezo wa kurudia tendo la ndoa. Lakini sababu ya mwisho ni ile tunasema kuchokana na mwenza wako, relationship fatigue, kuchokana. Inaweza ikawa upo vizuri katika lishe, homoni yako imebalance vizuri, lakini unakuta wewe na mwenza wako mmechokana. Ima ni kwa sababu mmekaa muda mrefu kwenye tendo la ndoa, mmekaa muda mrefu kwenye ndoa. Kwa hivyo inapelekea mnajikuta mnachokana, zile hisia zile baina yenu zinapotea. Kwa hivyo hapo mnachotakiwa kufanya ni kujitahidi kurenew mahusiano ili hisia ziweze kurudi kama zamani. Kwa hivyo hizo ndo sababu ambazo zinasababisha watu wengi kushindwa kurudia tendo la ndoa. Sasa nini ufanye? Hapa kuna mambo ya msingi ya kuzingatia ili uwe na uwezo wa kurudia tendo la ndoa. Hakikisha unalala vizuri masaa 7 mpaka 8, unaona? Hakikisha kwa sababu kulala kunasaidia kuongeza kiwango cha homoni ya testosterone. Lakini pia jitahidi kufanya mazoezi angalau dakika 30 kila siku. Lakini kadhalika jitahidi kuepuka pombe, sigara, kadhalika punguza msongo wa mawazo. Kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo tumeona ni visababishi vya kupunguza homoni ya testosterone. Kadhalika jitahidi kula vyakula vyenye madini kama zinc, unaona, mbegu za maboga, korosho, samaki, matunda kama tikiti maji. Jitahidi sana kula vitu kama hivi. Parachichi, ndizi, tango. Kula sana hayo matunda kwa sababu yana madini ambayo yatakusaidia kuongeza kiwango cha homoni ya testosterone. Kadhalika mboga za majani kwa ujumla tumia sana, zitakusaidia kuweza kuongeza kiwango cha homoni ya testosterone. Lakini kadhalika epuka kula chakula kizito muda mfupi kabla ya kwenda kulala. Kama unajua kwamba hiyo siku una show, hakikisha usile chakula kizito kwa sababu kitakusababisha kuweza kushindwa kuperform vizuri na kushindwa kurudia tena. Lakini kadhalika epuka kufanya tendo la ndoa ukiwa umechoka sana. Kama siku unajisikia mwili haupo vizuri, basi unaweza ukapumzika, alafu kesho yake ndo ukashiriki tendo la ndoa. Kadhalika usijilazimishe ile kurudia tendo. Kama mwili unakataa, usijilazimishe kurudia tendo la ndoa. Unaona, kama mwili umetaka kimoja, basi usiforce. Usiforce kulazimisha kwamba lazima uperform vitatu au lazima uperform vinne na mambo kama hayo. Kwa hayo ndio ambayo nimekuandalia katika siku ya leo, mambo ambayo yanahusiana na uwezo wa kurudia tendo. Kwa msaada zaidi unaweza ukanitafuta katika namba zangu kwa namba ya simu 0678 09 46 02.
Utanipigia niweze kukupa ushauri. Kama umefanya yote haya lakini imeshindikana, nitakushauri sasa nini ufanye, dawa gani utumie ili uweze kuondokana na changamoto ambayo inakusibu. Mimi naitwa Dr. Mpangalala, na tukutane wakati mwingine. See you on the bed.